Muungano huu ulianzishwa na marais wawili, Rais wa Tanganyika wakati ule Mwalimu Julius Kambarage marehemu Nyerere ambaye sasa ni marehemu, na marehemu Abeid Karume rais wa Zanzibar wakati ule. Waliona kwamba nchi hizi ziungane katika kujenga umoja. Muungano maana yake ni umoja, na umoja ni nguvu. Na tangu tumeungana tumeendelea kukuza umoja wa taifa letu la Tanzania. Maana tarehe 26 mwezi wa 4 ndio unasema kwamba marais wawili walichanganya udongo wa nchi mbili ili kuonyesha kwamba nchi hizi zimeungana, na lengo lilikuwa ni kuwaleta Watanganyika wakati ule na Wazanzibar kwa pamoja. Na sasa hivi hatuna ubaguzi wowote, tulicho nacho ni kwamba sisi wote ni Watanzania, na katika umoja, katika kupitia umoja huo sasa hivi nchi yetu hata kiulinzi, hata kiusalama iko salama zaidi kuliko ingekuwa kwamba wakati ule tumetengana. Kwa hiyo tunafanya mambo yote kwa pamoja, hata kisiasa. Kwa sababu ya umoja wetu ule unakuta kwamba vyama vyetu, chama kwa mfano chama cha CCM, hata vyama ambavyo vimeanzishwa kwa sababu ya umoja ule, unakuta wao kwamba Watanzania wako pamoja, ubaguzi haupo, ndio tunazungumzia. Kwa hiyo lakini kikubwa ni kujenga umoja, na umoja ndio na wenye nguvu katika kuimarisha taifa lolote lile.